Ntemi Fuma mwinkuru wangaruka wana wa Ntemi. My dear, my kakapeti, katoto keupe kutoka Unyamwezini.
Haya bwana, umetoka wapi asubuhi yote? Umetoka wapi asubuhi yote hii?
Mimi natoka kazini
Kazini ndo sasa hivi.
jana, mona tulipata ka overtime kazini pale. Mona tulikuwa mimi, alikuwepo Bambo shemeji yako, alikuwepo Zimwi. Tulivyopata ka overtime kale tukakatandika mpaka saa usiku mwingi. Nikaona da, saa hizi nikisema nirudi nyumbani naweza nikakutana na kizaizai nikakabwa nikapigwa, bora nilale kwa Bambo. Nikalala kwa Bambo pale. Umeona?
Simu huna, mbona hujanijulisha?
Kasimu kalikufa chaji. Kwa hiyo nitaka nikupigie lakini kachaji kakawa kamekufa. Na umeme wa mgawo. Kwa hiyo nikaona nipinduke pale asubuhi nitamkuta kamke kangu kapo.
Sasa hivi ndo unarudi nyumbani kwa mke wako, una taibu. Asubuhi yote hii ndo unarudi.
Sasa nilikuwa kazini.
Kazi hiyo kazi gani? Kazi yako wewe inakufanya huko ulale.
Overtime kametokea ka overtime. Sasa utaacha hapa nyumbani payumbe mtoto mzuri kama hapa patakiwi payumbe bwana.
Mimi mambo hayo sitaki kusema kweli. Hapa uniandikie talaka yangu au tuende huko kwa shemeji Bambo ulipolala.
Sasa kwa Bambo unafuata nini?
Siri nijue kama kweli umelala au hujalala, mimi nitaaminije?
Ina maana uniamini?
Nakuamini, lakini mwisho wa siku yani nataka tuende kwa shemeji Bambo au nikachukue mzigo wangu kwetu.
Kasiku kamoja tu unadai talaka. Hii ndio shida ya wazee kuoa vijana wazuri. Sikiliza bwana, we niamini, jana nililala kwa Bambo.
Tunaenda kwa shemeji Bambo au hatuendi?
Nakwambia unaniamini uniamini?
Nikachukua begi langu ndani niondoke nyumbani kwetu au tunaenda kwa shemeji Bambo?
Serious.
Eh.
Unajua talaka ukiomba hadi miti inatikisika.
Miti hiyo miti gani? Wewe ulivyochelewa kurudi. Haujui kama una mke huko.
Najua sasa mnatafuta, yani natafuta mtoto mzuri kama wewe utakia hapa ukae payumbe.
Sasa unatafuta nini?
Umeelewa?
Mimi naomba talaka yangu niondoke kwetu. Kama hutaki nitajiandikia mwenyewe nitaondoka.
Talaka ya nini?
Naomba talaka yangu.
Hii mama, uliona wapi mtu akajiacha mwenyewe? Wewe ujiandike kataraka vipi?
Usinitanie. Naomba talaka yangu au tuende huko kwa shemeji Bambo. Bila hivyo hapa mimi sikuelewi kabisa. Tunaenda kwa shemeji Bambo atuende?
Yaani watoto wa Kiarabu wana misimamo hawa. Wana misimamo kweli kweli. Kwa hiyo unashindwa kuniamini.
Mimi sikuamini. Nataka tuende kwa shemeji Bambo. Au niandikie talaka yangu mimi niondoke. Kesho tu niolewe.
Kesho unaolewa bwana. Haya mambo ya nyumbani tunatakiwa tuyamalize wenyewe. Sasa tunabebana hapa ngia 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 mpaka kwa Bambo. Ukifika kule unaianika ndoa yako kama makopa vile, kila mtu anajua wale umegombana. Sio vizuri bwana.
Sitaki.
Kwa hiyo unatakaje sasa?
Nataka tuende kwa shemeji Bambo.
Bambo unapata nini kule, kuna nini?
Si ndio ulipolala jana, twende.
Sasa si uniamini, nimekuambia nimelala pale.
Nikuamini nini? Kama hutaki basi nikachukua begi yangu ndani niondoke.
Sasa kule nitaenda kuuliza mimi sasa. Wewe utasikiliza tu.
Kuuliza nini?
Utashindwa kubalance maneno, utaanza kuuliza pale kike kike, tutadhalilika, tutaonekana wamegombana.
Kwani wewe si umesema umelala kwa shemeji Bambo? Sasa mimi nikifika tu namuuliza kawaida.
Haya twende. Kwa hiyo tusipoenda unaondoka.
Eh.
Twende. Kunguru kanasa kwenye kundi bovu ndio leo.
Ile jamaa mimi kaniuzie embe, embe zenyewe za kupepea bwana.
Kwa tumeenda nyumbani hatujamkuta.
Ndio embe za mjini hizo, huwezi kupata embe amba ulile imeanguka kwenye mti tu akupe wewe.
Tulikuwa ofisini mtu wa nini?
Ah, lazima ipike hiyo kama mchuzi.
Jamaa yako.
Bwana vipi wazee?
Shemeji Bambo.
Karibu shemeji.
Jana bwana mkubwa alilala kwako.
Si nililala kwako jana tulikuwa tumetoka wote kazini.
Nyamaza. Nyamaza, nyamaza, jibu mwenyewe.
Tulilala kwako, si ndio? Na overtime na Zimwi alikuwepo, si ndio?
Wewe na nani?
Tukaja pale ndio nikalala kwa huyu.
Mimi usinipe maovu yako bwana wewe bwana. Usinipe maovu yako uliyofanya wewe.
Shemeji. Mboni bwana vipi bwana?
Si nililala ndio? Sasa.
Shemeji. Mboni hakuni salamu jamani, nimefika tu moja kwa moja, si kawaida yako.
Shemeji mimi hapa hata sielewi. Usiku mzima jana nimelala mwenyewe. Bwana amerudi asubuhi.
Si ndio kwa
Kaniambia lala kwako. Yaani ndio nimekuja hapa kuuliza.
Hi? Toka lino.
Jana kwanza jana nilipotoka asubuhi kazini.
Huyu alali kwangu mimi toka lino.
Si tulipotoka kazini overtime.
Wewe si ndio ulisema?
Kazini wapi? Wewe ulikuwa na mimi kazini? Wewe tulikuwa mimi na wewe tukubaa, umetuchukua sisi, umetukukua sisi, umetupeleka mpaka mbali, umbali wa kutumia naulo. Sio kumbe tu ni karibu karibu, ukatupeleka mbali.
Kumbe ulikuwa na mipango yako kule.
Sasa nini unataka kuongea bwana? Umesikia? Yaani jana wewe tu
Kwa hiyo jana wewe ulikuwa baa.
Huyu alikuwa baha.
Wewe umelala kwangu mimi kivipi?
Yaani tulivyotoka kazini overtime nikawa kama sikulala kwako itakuwa kwa Zimwi.
Wewe mimi usimtia masa hizo. Tena mimi wewe unanitia mimi uchungu, kila mtu anajua. Sisi jana umetuita mpaka pale, ukabaki sisi kutuweka kushoto, ukasema bwana mkubwa wewe, kunywa kreti mbili peke yako na mwingine kreti mbili peke yake. Sisi tulibaki pale kama watoto, kama watu wa mchongo vile. Sisi umetufanya vibaya sana sisi.
Nani bwana?
Wanaonyesha watu vidole tu. Wewe utapata mbili na wewe mbili. Wamelewa wale sisi.
Yaani huyu kufiki pale baa akawa na mshikaji wengi, tukachukua kreti kama mbili mpaka au nne zinafiko. Anagawa, kumbe wale shemeji zake bwana. Kapata kifaa kipya, kitoto kizuri tu cheupe kama wewe, lakini chenye kina ukurutu. Hata kama hajaugua mkanda wa jeshi sijui.
Hakuna bwana wewe, mbona unafanya hivyo bwana wewe?
Wanaita uparanta ule.
Ah, nendi bwana wewe.
Jana ulilala wapi kwa hiyo?
Jana nililala kwa kama sio kwa Bambo kwa Zimwi.
Bwana wewe
Ata wewe bwana
Tulivyotoka
usinichonganishi bwana.
mkubwa, mimi hujanioa bwana, kama kumuoli bwana ule, mimi najua tulikopo katika
overtime.
Amoe nani?
eh?
Huyu alipata demu akaondoka na demu, sisi katuacha, na alivyotuacha sisi hakutupa tena ulo.
Wewe sikiliza.
Wewe kuna italaka lazima tena udai kwa nguvu
Zimwi,
Shemeji jamani.
mpaka watoto wakweke ushahidi.
Zimwi.
Mimi hapa ndo naondoka.
Ngoja subiri kwanza.
Wewe bora uendi.
Si nikwambie yeye.
Mimi naondoka.
Uendi utapata shida kweli, mimi nakwambia huyu malaya. Yaani utapata tabu sana. Hatulina mmoja. Tuli.
Alafu huyu kama anaondoka huyu
Yaani kwa sababu ya pombe mnavunja kandoa kangu.
Wewe kreti nne zote unawapa washikaji tu kwa sababu ya shemeji zako wale.
unawapa wale bwana wale wale.
Shemeji zako unawapa wale, sisi tunatufogeti. Kweli utu tunahangaika wote.
Kwa hiyo pombe mnanifanya mtuvunje kandoa.
Sio kuvunja ndoa, hata kwa embe zangu umenikopa hapa, yule demu kaja hapa amekuwa nakula embe, kumbe oda, kumbe ulikuwa na mtako bwana.
Shemeji, uamuzi wako tu.
Shemeji, mimi nashukuru sana, naondoka. Talaka yangu ataletea nyumbani na vitu vyangu hata mimi naondoka,
Usiondoke bwana.
Alafu shemeji,
sitaki.
Shemeji,
Sitaki bwana.
Usiondoke, ngoja ngoja.
shemeji, shemeji.
umesikia kitu kimoja nikwambie, unaondoka leo, tualike shughuli sisi.
Usiondoke bwana. Hebu mwache kama mkono wewe bwana.
Sisi tunaamua kusasambua sisi.
Kesho kutwa ndio yani
Anakosi nini kwako shemeji? Anakosi nini kwako?
Sisi tunaamua kusasambua ndani hapa.
Wewe shemeji unalipi? Mimi nashangaa nahangaika nini huyu? Haki ya Mungu, wewe unaolewa njiani tu hujafika nyumbani.
ndio mimi kesho naolewa jamani, mashemeji zangu naondoka. Huyu simtaki tena, kwa heri.
Ah, achana naye
Wewe
Sisi tunaamua ya
huyu, achana naye huyu.
sikiliza wewe bwana.
kusasambua.
Zimwi, tutagombana mjue jamani.
Na
Bwana, kwa heri.
Unagombana nini?
Talaka yangu utaniletea nyumbani.
Jasho linamtoka, jasho linamtoka.
Kwa heri. Bye.
Mfuate mkeo.
bwana fuata mkeo sisi.
Nyinyi akili hamna kabisa.
Akili
Nyinyi
Ndio
hatuna akili.
mnashindwa kujiongeza rafiki yangu kwa ajili ya kapombe.
Wewe ulivyotumwago.
Kukumwaga vipi? Kukumwaga vipi?
Si kwa sababu ya demo.
Demo gani? Demo gani sasa?
Ndio yule yule, huyu mwenzako mzuri, mkeo
Mnashindwa kuniokoa?
bwana
mzuri,
Mnashindwa
mkubwa, nisikiza kimakini.
huyu mkeo mzuri.
Sisi kama ukitupa pombe tukelewa pale, sisi tungekutetea wewe, lakini yule jinsi alivyoondoka yule anaenda kufanywa shughuli leo leo yule.
Unaona huyu leo hii na kama
Sio leo bwana. Mbona mnaombea mabaya nyinyi bwana, wajinga kweli?
wewe mabaya nini?
Yaani nyinyi pombe mnamfanya mke wangu aondoke bwana kwa sababu ya kapombe bwana.
Nendi tu nende.
Anakwenda kufanywa shughuli yule leo leo, anaolewa yule.
Umeona?
Ala,
Huyu tumwai kona huyu mwanamke wake ameshatibiwa, tumemtibu vya kutosha. Wale wanampiga mmoja kwa sidongo.
Tumpitie kwa kivi basi kama vipi?
Ngoja tulie, tunaweza kumfuatilia nyuma tumpatie baadaye kwake.
Sawa, haina shida.
Yule hawezi kupata mwanaume ghafla ghafla.